Bamboo ni mmea jamii ya majani ambao unatokana na upo katika ile jamii ya majani Poaceae kwa kasi na una matumizi mengi. Kwa hiyo sio mti, ni jamii ya majani, lakini majani haya unaweza ukaona jinsi gani ilivyo tofauti na majani mengine ambayo tumekuwa tunayazoea. Sifa ya bamboo ni kwanza ni mmea ambao unakuwa kwa kasi. Inasemekana tafiti zinaonyesha kuliko mmea mwingine wowote duniani, kwa sababu bamboo unaweza ukakua kati ya sentimita 30 mpaka mita 1 ndani ya masaa 24. Na jamii hizi za bamboo zipo jamii tofauti tofauti, tuna zaidi ya jamii 1000 za bamboo duniani. Na ni mmea ambao una matumizi mengi kuliko mmea mwingine wowote duniani. Una zaidi ya matumizi 1500. Sasa tukijaribu kukaa tukaona jinsi gani mmea ambao una matumizi mengi namna hii, kwa sababu nchi mbalimbali wanatumia bamboo kama chakula, lakini imeweza kutengenezea bidhaa nyingi mbalimbali ambazo hakuna mmea mwingine unaweza ukatengeneza. Lakini pia sifa nyingine ya mmea huu wa bamboo, sifa nyingine ni kwamba una ecological range tofauti tofauti. Kuna jamii nyingine zinaweza zikakua katika mazingira ya baridi. Kama tukienda kule Iringa, Mbeya, tunaweza tukaona jamii ya bamboo ile inayoitwa Ostenanthera abyssinica kwa jina la kitaalamu, ambao pia wenzetu wale wanagema Ulanzi. Lakini ukija maeneo kama ya kwetu huku Morogoro unaweza ukaona yellow bamboo, Bambusa vulgaris ambayo ipo kwa wingi. Kwa hiyo zipo jamii nyingi ambazo zinaweza zikapandwa katika mazingira tofauti tofauti. Lakini kama nilivyotangulia kusema pia bamboo ndo mmea pia wa pekee ambao unaweza ukauvuna ndani ya muda mfupi. Kwa kitaalamu tunasema rotation age yake ni ndogo. Ndani ya miaka, ukishapanda bamboo ndani ya miaka 3 mpaka miaka 5 unavuna na unaweza ukatengenezea bidhaa mbalimbali kama jinsi unavyoziona. Kwa hiyo kulingana na takwimu za mwaka 2000, Tanzania tuna kiwango cha bamboo takribani hekta 127,824 ambazo zipo kwa takwimu hizo za kipindi hicho cha nyuma.
Forconsult tuliona kuna umuhimu wa kuwekeza katika mradi huu wa mianzi kwa sababu ni mradi ambao tunaona utakuwa na manufaa makubwa, lakini pia utakaoweza kupunguza athari za matumizi ya mbao. Tumeweza kutoa kama fedha za awali za kuweza kuchangia kwenye mradi huu kutokana na makusanyo yetu ya ndani kama kitengo cha uratibu wa tafiti na ushauri. Tuna pato dogo ambalo tunaweza kulikusanya kwa mwaka ambalo tumeona tunaweza pia kuwekeza katika kuendeleza miradi midogo midogo ndani ya ndaki yetu. Mmoja wa mradi ambao tumeweza kuibua ni mradi huu wa matumizi ya mianzi. Na kwa kuona tu kwa nyuma yangu mnaweza kuona bidhaa mbalimbali ambazo kwa sasa tumeweza kuzitengeneza na nyingine nyingi ambazo zipo na zinaendelea kutengenezwa katika workshop yetu. Tunatumia bidhaa za mianzi na wafundi wetu wako hapa hapa ndani ya ndaki yetu, lakini pia wasimamizi wetu wako hapa hapa katika ndaki hii ya misitu, wanyamapori na utalii. Tunawekeza sana, tunasisitiza kuwekeza katika mianzi kwa sababu ni aina ya miti inayokuwa kwa haraka, lakini pia inapatikana katika maeneo mbalimbali na ukuaji wake ni wa haraka na inapunguza matumizi hasa ya misitu yanaweza kuchangia uharibifu wa misitu, matumizi ambao ni mengi, lakini kuliko kutumia mbao pekee au tunaleta mbadala wa mbao tuweze kutumia hizi bidhaa za bamboo.
Kwa hiyo saa hizi lengo letu sisi kufanya mradi huu hapa kwetu SUA ni kutaka kujiandaa kwa ajili ya kufanya uelimishaji nchi nzima ili jamii ambayo inazungukwa na mianzi iweze kuona mwanzi kama ni chanzo kimojawapo cha mapato, na unaweza ukafanya mambo makubwa sana kutokana na hii mianzi, na wanaweza wakapata kipato kwa ajili ya jamii zao, lakini pia kwa ajili ya taifa letu. Na tunaweza tukatoa picture kwamba sisi kama Tanzania tunaweza kutumiaje mianzi Kama chanzo cha mapato. Kwa hiyo hii ni mradi ambao tunajaribu kuweza kufanya ndani ya chuo chetu kujiandaa, tukipata fursa tuweze kufanya uelimishaji wa nchi nzima ambao tutakwenda tukaonyeshe kwa nadharia lakini pia kwa vitendo kwamba tunawezaje kuzalisha vikapu, tunawezaje kuzalisha viti, tunawezaje kuzalisha nani za kuwekea matakataka, tunawezaje kuzalisha vitanda na kadhalika. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo hapa tupo katika maandalizi, sisi wenyewe tuhakikishe kwamba tumekamilika, na kitu ambacho tunakwenda kuambia, tunakwenda kufundisha jamii ni kitu ambacho tuna uhakika nacho na sisi wenyewe tunaweza kufanya na sio tu nadharia. Kwa hiyo hii ni maandalizi, project nzima hii ni maandalizi kwa ajili ya kusaidia uelimishaji wa nchi nzima. Ni kwamba sisi hatujachelewa sana katika kutumia bamboo, lakini pia katika kipindi hichi ambao Mheshimiwa Rais wetu mpendwa anahamasisha kuwa na nchi ya viwanda, kwamba bamboo ni moja ya rasilimali ambayo kwa kiwango kikubwa sana itatubadilisha nchi yetu kwenda kwenye nchi ya viwanda, kwa sababu bamboo tunaweza tukaandaa saa hizi viwanda vidogo vidogo, tunaweza tukaenda mbali zaidi tukatumia bamboo hizi kutengeneza plywoods, medium fiber density board. Tunaweza tukatengeneza bidhaa za namna hiyo na tukawa tunatengeneza milango, madirisha kwa kutumia bamboo. Kwa hiyo hichi ni wakati mwafaka wa sisi kuhamasisha matumizi ya bamboo ili tuende kwenye nchi ya viwanda. Lakini sisi kama Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, sisi tunatamani kuona wananchi wetu wanakuwa, kipato chao kinakuwa. Kwa hiyo sisi kama Chuo Kikuu cha Kilimo ni nafasi yetu kuhakikisha kwamba tunawaandaa wananchi, tunaandaa jamii yetu ili wasiweze kupata matatizo ya kipato kwa kutumia namna mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kipato cha wananchi wetu kinakuwa, lakini pia wananufaika na rasilimali ambazo zipo katika nchi yao. Kwa hiyo wakati huu sisi ambao tunaendelea kutumia rasilimali ambazo tayari zipo, pia tumeshaanza kujiandaa jinsi gani ya kuhamasisha upandaji. Na sisi kama Chuo Kikuu cha Kilimo pia tutapanda, na tupo kwenye maandalizi ya kuandaa mashamba, tushaandaa miche. Katika kitalu chetu tuna miche isiyopungua 5,000 tayari ipo kwa ajili ya upandaji. Kwa hiyo sisi wenyewe tunafanya upandaji, wakati huo huo tunaendelea kuhamasisha matumizi.